Sasa mwisho yote akitokea kiumbe anayeongea ubaya wenu, mnamhesabu adui, msimhesabu adui, rekebisheni makosa yenu, kwa sababu alimadamu Bwana ataamua kuwapiga, atawapiga sana. Hata kama mnaamini kwamba wazuri hamfi, ila kufa mtakufa tu. Hebu jifunzeni haya mambo, jifunzeni. Piteni humu mitandaoni, angalieni comment za watu. Ya klipu mbili muhimu sana na mahususi kabisa kwa ajili ya viongozi wa serikali waliopo sasa na watakao kuwepo enzi zote za dunia kuwepo, iwe ni Tanzania au mahali popote duniani. Klipu mbili mahususi kabisa kwa ajili ya viongozi wa serikali waliopo sasa madarakani na watakao kuwepo mpaka dunia, mwisho wa dunia. Nimeona nitoe klipu hizi mbili mahususi ambazo tena na tena huenda naweza nikawa nakuja na kuelezea mambo ya aina kama hii, lakini klipu hizi ningependa kuanzia Mheshimiwa Rais Samia zikufikie, na najua kwa namna yoyote zinaweza kukufikia, lakini pia hata viongozi wengine, mawaziri mlioko, wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa majeshi, IGP na yote, lakini hasa ni wale mnaohusika kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi, kwa sababu hawa kama polisi na nani, kwa sehemu kubwa wanaamrishwa na watu fulani. Kwa hasa mnaohusika kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi na mnaoonekana kwa namna moja au nyingine mna uwezo wa kumfanya chochote yeyote ambaye anaweza kawa kwa namna moja au nyingine ameenda kinyume na mawazo au matakwa yenu. Leo natoa klipu ya kwanza na klipu ya pili nitasema kwamba hii ndio klipu ya pili, ambayo klipu yangu ya leo inasema kwamba kumfunga, kumtesa au kumfungulia kesi au kumfanya chochote mtu anayeongea ubaya au makosa au madhaifu yako hakuondoi mabaya au mambo yanayoweza kukupata kwa sababu ya mabaya hayo uliyoyatenda. Kumfunga, kumtesa, kumuua, kumfungulia kesi au kumfanya chochote mtu anayeongea ubaya wako, anayeongea njia zako mbaya, kwa sababu wewe ni kiongozi wa watu na una power fulani, na mtu ameongea ubaya wako, moja kwa moja maamuzi haraka, nimfunge huyu, nimfungulie kesi, nimsingizie hiki au nifanye chochote, either nimsingizie au nimtafutie makosa kwenye vile vile alivyokuwa anafanya. Lakini unatafuta kumfunga, unatafuta kumtesa, unatafuta kumuua, kumfungulia kesi na kufanya chochote ambacho unaweza kufanya kwa mtu anayeongea ubaya wako, lakini hasa mwenye haki, kwa sababu sio tu ule uwezo wa kuongea ubaya ukiwa na wewe mwenyewe ni mbaya, maisha yako ni machafu, mawazo yako ni machafu. Ni yule anayeongea ubaya wako wakati yeye mwenyewe anaonyesha mfano kwa matendo, ana matendo mema, ana njia zenye matendo mema, ana njia zenye mwisho wa baraka. Mtu aina kama hii ukimfunga, ukamuua, ukamtesa au ukamfanya lolote kwa sababu tu ameongea makosa yako, madhaifu yako, uzembe wako. Sasa kwa sababu makosa aliyoongea, ameongea makosa ya wanaoitwa watu wakubwa au mtu mkubwa, kwa sababu makosa unayotakiwa kuongea, unatakiwa ongee makosa ya watu ambao sio wakubwa, sio wazito, hawana vyeo, hawana nguvu za kisiasa. Kwa hiyo watu hawa wenye nguvu za kisiasa huwa wana kawaida moja, ukiongea makosa yao Wana kawaida ya kukujia juu, kukukamata, kukufungulia kesi, kukuambia umemkashifu rais, kesi ya uhaini na makesi mengine mengi kama hayo. Sasa ukifanya hayo yote hayo utakayofanya, hayo hayataondoa ubaya ambao ni malipo ya ubaya uliofanya wewe. Yaani alimadam kuna makosa umefanya, alimadam kuna ubaya umefanya, alimadam kuna watu umewaumiza, alimadam kuna ubadhirifu umefanya, lakini mtu wa haki akitokea akaongea ubadhirifu wako, akauchambua, akaufafanua, na kwa kuwa mnafahamu kwamba mtu wa haki anakuwa ni kiumbe mwenye dhamira ya dhati ya kuleta ukombozi au kuepusha watu kuumia. Kwa hiyo akatokea mtu wa haki, au wanasiasa wengi ni mbwembwe tu. Ukiona hata wanasema bwana sijui rais aongozi vizuri, ni mbwembwe, lakini hawana ile dhamira ya dhati. Ndio maana unamsikia Lissu anasema kwamba utofauti kati ya Rais Samia na marais wengine ni kwamba Rais Samia anakubali maoni, anakubali ushauri wa vyama vya siasa. Uhalisia na ukweli, angekuwa anakubali au anakubali au angekuwa anaokataa, ila kiujumla wanasiasa lengo lao huwa ni na wao wale katika ile keki ya taifa, na wao wao wanakula. Kwa hiyo akitokea rais ambaye keki ya taifa wao hawatakuwa wanaila, wanasiasa moja kwa moja wanamsema kama ni rais mbaya, kwa sababu amebana mianya yao ya kula. Yaani wanasiasa ni watu wa kuchumia tumbo, iwe ni wale walioko kwenye madaraka sasa au wale ambao hawako kwenye madaraka na wanajaribu kuongea kwamba labda toeni kodi ili wale watu fulani. Kijumla hata wangekuwa ni wao wako kwenye nafasi hizo, bado wangekuwa na wao wanakula tu kodi. Mwanasiasa sio kiumbe anaweza akashughulika na ukombozi kiwango cha kuwa tayari kupoteza uhai wake, maisha yake. Kwa mwanasiasa hata akiongea, anaongea tu ili apate pesa za chai. Akipewa hizo pesa za chai, kule kuongea, bidii yake, jitihada yake ya kujituma kana kwamba anatetea wananchi, utamkuta tu yuko kimya sehemu, haongei chochote. Hiyo ni kwa sababu tayari amekutana na kitu alichokuwa anakitaka. Sasa nirudi hapa kwamba sehemu kubwa ya ninyi mnaoitwa sasa viongozi wa nchi au popote pale duniani, mna tabia moja ambayo inafanana. Mna tabia ya kumuwinda sana mtu anayeongea madhaifu yenu, anayeongea makosa, anayeongea ubadhirifu fulani, wizi fulani, anayefichua uovu fulani mliofanya. Ikumbuke jambo moja ya kwamba kila jambo lina malipo yake, sio tu mbinguni, hapa hapa duniani. Na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba chochote utakachomfanya yule mwenye haki hakiondoi malipo ya ubaya ulioufanya, hakiondoi ile laana ya milele ya wewe na kizazi chako. Ni kweli mtu huyu ambaye ni mtu wa Mungu, ni mwenye haki, anayetafuta kufunua uovu wako, anaweza akapitia adha za namna mbalimbali kwa sababu tu ya roho mbaya na ushetani uliokujaa ndani yako. Lakini katika yote hayo wewe unafahamu ya kwamba hata wewe tegemea litakupata baya, tena huenda baya zaidi ya hilo ambalo Bwana saa yoyote atakapokuja kulipa kisasi, si tu katika maisha yale ya baadaye, yani baada ya kufa, hata katika maisha haya haya Mungu aweza akajitokeza na baadaye ukapatwa na jambo baya. Kwa hiyo kumfunga, kumtesa, kumfungulia kesi au kumfanya chochote mtu wa Mungu au mtu yeyote anayeongea ubaya, makosa au udhaifu wako, hakuondoi mabaya au mambo yanayoweza kukupata kwa sababu ya mabaya uliyoyatenda. Nisome kwanza maandiko hapa kidogo. Some kwanza maandiko kidogo, nitarudi kuendelea kufafanua. Katika Wafalme wa Kwanza, katika Wafalme wa Kwanza hapa tusome kidogo maandiko, kwa sababu Biblia hii ni kitabu kilichoandika historia za watu waliowahi kufanya vizuri na waliowahi kufanya vibaya na kiliwatokea nini. Hiki kisa huwa nakipenda sana kwa sababu ni kisa kinachoonyesha uhalisia wa ninyi manyapala mnaojiita viongozi wa nchi au wa dunia au wa serikali. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa kwanza. Twende pamoja katika kisa hiki. Wakakaa miaka mitatu pasipo vita. Ukumbuke katika Wafalme wa Kwanza hiyo 21, Ahabu alinyang'anya shamba la Nabothi Myezreeli kupitia mkewe Yezebeli. Na baada ya Ahabu kunyang'anya shamba la Naboth kwa kumdhulumu kupitia Yezebeli mkewe, basi neno la Bwana likamjia Eliya. Nisome kidogo hapa. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshukia ili alitamalaki. 19. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Je, umefungua kesi kwa mbarikiwa ili utamalaki, ili wasiweko watu watakaoongea makosa yako? Je, mnatufuatilia na kutuwinda kikosikazi ili mtamalaki? Kwa sababu mwisho yote kinachotafutwa hapa ni asiweko kiumbe atakayeongea makosa yenu. Yaani asiweko mtu ambaye ataenda kinyume na kile mnachokifanya au mnachokisema. Kwa kile mnachokisema au kukifanya kiwe ndo kama nyie ni miungu, nyie hambadilishwi, hamgeuzwi na yeyote, nyie hamfi, yani ndo viumbe ambao mko top ya vitu vyote. Sasa swali ni je, mnafanya hayo ili ndo mtamalaki kwa uhuru? Ziko nyakati ambazo mnaweza mkawa mnadhani mnawatesa au kuwaondoa wenye haki katika nchi au kuwaua, mkidhani mnaleta amani zaidi kwenye nchi, au mkidhani mtatamalaki na kuiba au na kula au na kufanya chochote sawa na mtakavyotaka. Lakini kumbe huenda mjui hata kipande kidogo cha raha mlionayo ni kwa sababu kuna watu wa Mungu ndani ya hilo taifa wanalia usiku na mchana kumlilia Mungu alirehemu hilo taifa. Huenda mfahamu kwamba watu wa Mungu hao wakiondoka, huku nyuma mtaota moto. Mungu anaweza asilipe kisasi, lakini kwa kuwa Mungu anaweka uvuli wake kwenye taifa fulani kwa sababu ya uwepo, presence ya watu fulani wanaokuwa wanalia na kuomboleza juu ya taifa hilo. Ziko nyakati ambazo watu hao mnaweza mkaona kama ni kero, mkataa kuwaondoa, lakini nawaambia hakika yenu, iwe mtamuondoa Mbarikiwa, iwe mtaniondoa mimi, iwe mtalipua na Bwana ataruhusu bomu hilo litue kikosi kazi wote, au iwe mtatega sumu na Bwana ataruhusu sumu hiyo ituue. Namna yote mtakayotafuta kuzima spiriti ya kikosi kazi, yani ikifanikiwa, mkifanikiwa kuizima, mjue mtakavyobaki humu duniani mtakuwa mwa moto sana, kwa sababu tunafahamu mnahangaika kuizima. Ndio maana karibu katika kila neno tunaloongea mnatafuta makosa hata ya uongo na ukweli. Wako watu mitandaoni wanarusha singeli, wanarusha vigodoro, wanarusha hawa akina Diamond wanashuti nyimbo, vibinti vimevaa uchi uchi tu, mapaja yako nje, Ziko picha zao mitandaoni, wameshtakiwa kwa kesi ipi? Lakini mtu kuhoji Biblia ni kitabu cha kishetani na kuelezea mle ndani, umeishtua jamii. Je, hizi picha za uchi zinazoruka mitandaoni haziharibu watoto wetu? Haziharibu jamii? Kama kweli kila anayefanya makosa, sababu kiujumla Mbarikiwa kuhoji Biblia ni kitabu cha kishetani, hilo sio kosa. Yaani popote mtakaponiita nitarudia, hilo sio kosa, mmemuonea. Mmemuonea, hilo sio kosa. Wako watu wanaongea kauli ngumu, hilo sio kosa. Yule aliyekuwa anasema, yule mzee wa neema juu ya neema aliyesema Biblia yote hii ni mavi, amefunguliwa kesi wapi yule? Amefunguliwa mashtaka wapi? Na yule alikuwa haongei hoja, alikuwa anaongea kwamba hii Biblia yote ni mavi. Ile ni sentensi, sio hoja. Sio hoja, sio, hakuna question mark kule mbele. Sasa yule amefunguliwa kesi wapi? Kati ya mtu kuuliza Biblia ni kitabu cha kishetani na kusema Biblia ni mavi, lipi ni kosa kubwa? Mimi ninachowaambia wenye mamlaka wote, kuanzia Rais Samia na wengine wote, sikilizeni sauti ya Bwana. Nasema mkifanikiwa kukizima kizazi cha kikosikazi ndani ya Tanzania, hata Tanzania itakayobaki haitakuwa na Tanzania, haitakuwa ni Tanzania yenye amani kama ilivyo sasa. Sasa ni kweli wengi tunaumia na tunaongea, lakini hata utulivu uliopo sasa hautakuwa hivi, asema Bwana wa majeshi. Hamtaamini, mmezoea Tanzania haina maandamano, mmezoea Tanzania haina vita, lakini nawaambia jitihada zenu za kuwaondoa watu wanaoongea utu na wema, Bwana ataondoa mkono wake juu ya nchi hii, na ndipo mtajua hata utulivu na amani tulionayo Tanzania sio amani iliyotokana na propaganda za wazungu au ile flag independence ya Desemba 1961, bali mtajua ni amani itokayo kwa Jehova Mungu aliye hai. Narudia kuongea hapa katika Wafalme wa Kwanza 21:19, ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Je, mnawatesa watu wa Mungu na kutafuta kuwaua ili mtamalaki, ili muupige mwingi, ili mfanye mambo yenu kwa uhuru? Kwa sababu wao wanakuwa wanafunua na kuongea makosa yenu. Hasa mnawatesa ili ndo mtamalaki vizuri. Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Sasa yani hapa Eliya anaonekana adui kwa kuongea neno la Bwana ambalo Bwana alimwagiza kanene na Ahabu. Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza, hata kunighadhibisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Hii ndiyo laana ambayo Eliya Mtishbi aliongea kwa Ahabu mfalme. Eliya Mtishbi aliongea laana hii kwa Ahabu mfalme, Yezebeli na nyumba yote, kwa sababu hata sasa mwe mnafahamu laana ya kutafuna rasilimali za nchi Na uwepo wa wanadamu au wananchi tunaoumia ndani ya nchi ambayo Mungu ametuumba. Yaani kubali ukatae au vyovyote vile, laana ya kutafuna rasilimali za nchi peke yenu na kututoza kodi kubwa, laana hiyo haitaishia kwenu, itaenda hadi vizazi vyenu, kama vile Mungu asemavyo kwamba anawapatiza hadi kizazi cha 4 na cha 5 cha waovu. Sasa maneno haya alikuwa ameyatabiri Ahabu, na baada ya hapo ikaonekana ni kama mbona hayajatimia, hakuna kilichotokea. Katika Wafalme wa Kwanza 22 hiyo hiyo, sasa tumetoka 21 tunaenda 22. Wakakaa miaka 3 pasipo vita katika Shamu na Israeli. Ikawa mwaka wa 3, Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusiitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu. Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako. Si tunaelewana tu, kwani kuna shida gani? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400. Akakusanya pamoja manabii wa mafuta ya upako, akakusanya pamoja akina Jodevi wakaenda kunywa chai Ikulu, akakusanya pamoja hao, akakusanya viongozi wa dini, maaskofu, akawakusanya akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Kwa hiyo hao maaskofu wakamwambia, unaupiga mwingi mama, unaupiga mwingi. Yaani wao wakawa hawatafuti kuongea makosa ya Ahabu, hawatafuti kumwambia Ahabu ukweli, walikuwa wanatafuta kumwambia maneno ambayo yatamfariji Ahabu, yatamfanya Ahabu ajae kichwa, ajue Mungu yuko pamoja naye. Unajua swala la Mungu kuwa pamoja nawe. Klipu yangu ya kwanza natoa, nitatoa klipu ya pili, lakini klipu zote zina mantiki moja. Swala la Mungu kuwa pamoja nawe sio swala la watu kukufariji, ni swala la wewe unaishije, unatendaje, maisha yako yakoje. Kwa sababu as long as utakuwa unaishi vizuri, unatenda vizuri, hamuumizi mtu, haumtesi mtu, wewe haijalishi ni mkulima, ni rais, ni waziri, ni mkuu wa majeshi, Mungu anakuwa yuko upande wa watu wema. Lakini as long as kuna watu na watesa, umetoka kumua Naboth Myezreeli, alafu Elia Mtishbi anakuja kuambia unabii, unasema umenipata ewe adui yangu. Kwa hiyo tangu enzi za Biblia wafalme na watawala daima walikuwa wanamuona kiumbe anayeongea makosa yao ni adui yao, kwa sababu huyo hawatakii mema. Wakati manabii wengine na maaskofu wanaenda kunywa chai Ikulu, wanasema unaupiga mwingi mama, ila kuna kakijana kanatokea Mbeya na mchungaji wake, vyenyewe ndo vinasema hayo unayoyafanya hapana. Kwa hiyo hapa mfalme Ahabu alikusanya manabii, nami najua wako maaskofu kwa namna kadha wa kadha, wengine huwa wanaitwa kwenye vikao vya wazi Ikulu na wanakuweko pale, wanatoa hoja zao, wanaongea. Wako akina mzee wa upako wanaenda kwenye mikutano ya kuzindua chanjo, wana mikutano ya kuzindua propaganda ya wazungu yenye nia ya kuitawala dunia, sio chanjo. Lakini hawa akina mzee wa upako wanaomba kwamba Mungu, viongozi wetu wafunike. Sasa niwaambie watawala na viongozi wote, kuanzia Mheshimiwa Rais, mimi sina woga kumtaja yote, kwa kuwa ujumbe huu ningetamani wafikie, tena sio wafikie kwa maneno ya watu kuwaambia, Ningetamani msikilize ujumbe huu, unatabiri hatima ya milele ya maisha yenu. Ni kweli leo mna vyeo, ila ujumbe huu unatabiri hatima ya milele ya maisha yenu. Mtakuwa watu wa aina gani duniani na majina yenu yatanenwa vipi mkiondoka duniani? Majina yenu yatanenwa vipi? Mtanenwa kwa sifa nzuri kiwango gani au kwa sifa mbaya kiwango gani? Sasa narudia kusema kwamba hawa ambao huwa mnawaita kwenye vikao vya propaganda na kusema askofu fulani, padre fulani atufungulie kikao kwa maombi, hawa ni kama manabii 400 wa Ahabu. Hawa hawataki kuambia makosa yenu. Ukishamwona mtu hataki kukuambia makosa yako, huyo hakupendi. Huyo hakupendi. Rafiki wa kweli akikuona una matongotongo usoni, anajua unakoenda ni kwenye public, utaaibika. Anakwambia toa matongotongo kwa sababu utaaibika. Rafiki wa kweli hawezi akakuona kuna kitu hakiko sawa alafu akakaa tu hivyo hivyo. Bila shaka nyie viongozi wakubwa, rais nani huo mnafahamu, kama umevaa suti vibaya, mlinzi wako ameiona, anakuja pale anapiga saluti, anarekebisha ile suti. Yule si kana kwamba ni anakuchukia, anakupenda, kwa sababu asingerekebisha lile vazi lako ungeaibika unakoenda. Kama asingefunga kishikizo au kama asingefanya kitu fulani, ungeaibika. Hasa nyie mnachojua, hawa maaskofu na hawa manabii wa uniounio mtaani wanaposema rais anaupiga mwingi na kuwasifia sifa nyingi za uongo na ukweli, mnaona hao ndo marafiki zenu, hao ndo manabii wa kweli. Lakini watu wa Mungu ambao tunaongea uhalisia, ambao kwenye mioyo ya watu wengi ndio ulivyo na ndivyo ulivyo, mnatuona maadui sana, kwa sababu nadhani katika nchi hii kwa hapa tulipofika sasa ni ruksa watu kuumia, lakini wanatakiwa waumie kimoyomoyo, sio waumie afu waongee kuwa tunaumia. Waumie kimoyomoyo, kwa sababu wakiongea itajulikana kweli kuna watu wanawaumiza. Sasa ndipo mfalme wa Israeli, mstari 6:22 Wafalme wa Kwanza 22:6, ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupiga vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Ukumbuke wameulizwa manabii 400. Yehoshafati alikuwa na mashaka sana na unabii wao, akasema hayuko nabii wa Bwana tena hapa mwingine. Mfalme akasemaje? Aya 7, lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu anibashirii mema ila mabaya. Yuko mtu mmoja mbarikiwa, yuko mtu mmoja mbarikiwa na watoto wake. Wao tungeweza kumuuliza Bwana kwamba Bwana ana picha gani juu ya viongozi na juu ya Tanzania, lakini nawachukia kwa sababu hawajawahi kunitabiria mema. Kila siku anatabiri mabaya tu. Naam, hata sasa anasema alimadam kuna watu wanaumia na wewe ndiwe msababishaji. Levo yoyote ya uongozi au mamlaka ulionayo, wewe jua utapata malipo ya maumivu ya watu, ambayo malipo yake Mungu si dhalimu, atakulipa sawa na dhuluma yako. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete ima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria. Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao.
Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Angalia unabii huu, ndo unabii ambao kipande kubwa cha viongozi wetu mnajazwa na maneno kama hayo ya askofu. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Huu ndio unabii wa manabii wote. Twende pamoja kwenye kisa 13. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusii kama neno la mmoja wao, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana ishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo linena. Sitanena anayotaka mfalme, ni neno lile Bwana aniambialo. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, twende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. 16. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Yaani, unajua watawala mna tabia moja, nyie mnataka Mungu aendane na uovu wenu. Kwa hiyo neno lililo kweli kwa Mungu mnataka liwe ni ile ambalo umeupiga mwingi, ila neno lililo kweli kwa Mungu likiwa ubadhirifu huu unaoendelea kwenye ripoti ya CAG umechukuliwa hatua gani? Makampuni haya ambayo hayazalishi kitu yamechukuliwa hatua gani? Sijui hiki ambacho hakijaenda hivi kinachukuliwa hatua gani? Hayo nyie mnasema kwamba haunibashirii mema, haubashiri kwa neno. Kwa hiyo nyie Bwana wa watawala tulionao na waliokuwepo tangu enzi za Biblia waovu, ni Bwana atakayenena sawa na uovu wao. Sasa 17 akasema Mikaya akajibu hapa, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Mikaya anarudia tena kusema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Ni nani atakayemdanganya, iwe ni rais, waziri au yeyote, ili afanye vibaya, na kule kufanya vibaya ajaze kichwa, na hatimaye katika kule kujazwa kichwa kwingi uwe ndo mwisho wa historia yake, au hata kama hataishia pale, ila hatimaye atakuwa na mwisho mbaya. 20. Bwana akasema, nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia. Ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Ndipo akakaribia akina Emmanuel Ezekiel akasema, tutaita Wizara ya Mambo ya Ndani CPCT, na ni kweli mmefanikiwa, mmeshamfungulia Mbarikiwa kesi ya tatu ati anaikashifu Biblia, wakati Biblia tunaisoma kila siku na hata sasa tunaisoma, tunajifunza kwayo, tumeimarika kwayo, tunaendelea kwayo.
Sasa wakainuka akina Zedekia, ndo akina Emmanuel Ezekiel, akina Zedekia mwana wa Kenaani akampiga kofi Mikaya, akampiga Mikaya kofi la shavu. Sema, roho ya Bwana aitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya. Napenda usome hichi kisa vizuri sana, kwa sababu mwisho wa yote unaweza ukajiuliza swali, kwa nini Mungu alituma pepo aingie kwa manabii? Mungu kwa kupitia kinywa cha Eliya Mtishbi kwenye Wafalme wa Kwanza 21 alimtuma Eliya Mtishbi akamwambia Ahabu kwamba mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth ndipo atakapoilamba damu yako. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta njia ya kumuua Ahabu. Mungu alikuwa anatafuta njia ya kumwangamiza Ahabu. Ahabu angefata neno la Mikaya asingekufa. Lakini Ahabu alikuwa mkaidi. Alikuwa mkaidi. Kitendo cha kuwa mkaidi ndio kilichomuua Ahabu, kwa sababu Mungu tayari alishaweka mpango wa mahali pale ilipolambwa damu ya Naboth ndipo itakapolambwa damu ya Ahabu. Kwa njia gani? Hii ilikuwa ni moja kati ya njia ambayo Ahabu angesikiliza maneno ya Mikaya yasingempata. Lakini kwa kuwa Mungu alijua ya kwamba Ahabu toka Wafalme wa Kwanza 21 kwa Eliya Mtishbi akasema, umenipata ya adui yangu. Kwa Mikaya hapa anasemaje? Namchukia Mikaya. Kwa hiyo Mungu alishajua Ahabu sio kiumbe anaweza akasikiliza maneno ya manabii. Ndio maana itafuta njia ya kumfyeka ili unabii wa neno lake yeye Bwana utimie. Sasa 25, Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, akasemaje sasa? Mfalme wa Israeli hapa alitoa amri. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme wa Israeli, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani mkamlishe kwa chakula cha shida. Kwanza moja, mtieni gerezani, lakini pili, sio tu mtie gerezani, mbili, mlishe chakula cha shida ateseke kweli kweli. Tatu, na maji ya shida hata nitakaporudi kwa amani. Mtieni gerezani, amri ya kwanza. Amri ya pili, mkamlishe kwa chakula cha shida. Amri ya tatu, maji ya shida. Mchukueni Mbarikiwa, mfungulieni kesi mahakamani, na mkifanikiwa kumfunga gerezani, mteseni sana. Sasa daima niwaambie nyinyi watawala kwamba haina maana ndo mtaupiga mwingi mkishafanya hayo. Hamna, haina maana kwamba ndo mtakula vizuri. Hakuna vitakavyokuwa vinanoga. Mimi naongea maneno haya, naongea, haijalishi una cheo kiwango gani, una walinzi, ila ndani ya moyo wako najua, ndani ya moyo wako najua. Na maneno haya nikiongea, haijalishi we ni rais, we ni nani, maneno haya ukiyasikia kwa sikio lako, ndani ya moyo wako unajua ya kwamba kumtesa mwenye haki hakuondoi mabaya yanayoweza kupata, asema Bwana wa majeshi. Sikiliza, Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana akusema na mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Ikaishia hapa. Mikaya akabebwa akapelekwa gerezani, akalishwa chakula cha shida na maji ya shida. Swali ni je, Ahabu kilichomuua ni ubaya aliyofanya? Swali ni je, baada ya kumfanyia haya, baada ya kumfanyia haya yote haya ambayo sasa mfalme aliyakangiza yakawa hivyo kwa Mikaya, swali ni je, mfalme alipopanda Ramoth Gileadi alirudi, au neno la Bwana ambalo Alimwambia Mikaya lilitimia? 29. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Yaani nyie vita yote ile, mwanajeshi yote mkimwona, achana naye. We shughulika na Ahabu. Shughulika na Ahabu peke yake. Yaani we shughulika umalize tu Ahabu. Kwa hiyo majeshi yote ya Shamu yalikuwa hayashughuliki na Yehoshafati, hayashughuliki na wanajeshi, yanashughulika na Ahabu. Na ndipo ujue kwamba Mungu anapokuja kuipiga nchi ambayo kwa sehemu kubwa amewaonya sana viongozi wake, huwa anaanza kupiga wale wakubwa ambao wao walikuwa nasikia maonyo lakini walikuwa wanayapuuza. Mungu anaanzaga kupiga wale. Ndio maana kuna mfano hapa, Mungu alikuwa na nia ya kumfyeka Ahabu, ndio maana aliingia ndani ya mfalme wa Shamu akaamuru majeshi, msiue mwingine yeyote, tafuteni mfalme wa Israeli peke yake, peke yake. Sasa ikawa kuwa magari 32, ikawa kuwa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Wakageuka juu yake ili wapigane naye. Naye Yehoshafati akapiga ukelele, sio mimi, msiniue. Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Pigano likazidi siku ile, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami, hata jioni akafa. Siku ile ile aliyopanda kwenda Ramoth Gileadi na aliyosema kwamba Mikaya atiwe jela, huyo atiwe jela, fungulieni kesi nyingine. Hata jioni akafa. Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari, ikapigwa mbiu jeshini, jua likichwa kusema kila mtu aende mjini kwake. Ndio nabii ambao Mikaya alisema kwamba naliwaona watu wa Israeli wakitawanyika, kila mtu aende mjini kwake na kila mtu shambani kwake. Hivyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, wakamzika mfalme huko Samaria. Wakaliosha gari penye birika la Samaria, na mbwa wakailamba damu yake. Basi ndipo walipooga makahaba, wakailamba damu yake pale walipokuwa wanaoga makahaba, sawasawa na neno la Bwana alilolinena. Na mambo yote ya Ahabu yaliyosalia na yote aliyoijenga na yote aliyosalia na yote aliyoyafanya na nyumba ya pembe aliyojenga na miji yote aliyojenga, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli? Basi Ahabu akalala na baba zake, na Ahazia mwanawe akatawala mahali pake. Narudia tena kusema ya kwamba ukimfanyia chochote mtu anayesema ubaya wako, haiondoi wewe kupatwa na mabaya kwa sababu ile ubaya uliofanya, kwa sababu mabaya kadha wa kadha ambayo yanaweza kawa yanatupata kwa sehemu kubwa yanatokana na maisha machafu tuliyowahi kuishi. Sasa watawala ni wasii, msimuone mtu anayeongea makosa au madhaifu yenu kama ni adui. Hebu muoneni kama ni rafiki yenu, muoneni kama rafiki ambaye anawapenda na anawawazia mema.
Kwa sababu mwisho yote maandiko yanachoeleza katika Biblia ni kwamba mtu anayekupenda kabisa kabisa anakuwa anakuonya, anakukemea, anajaribu kufanya njia mbalimbali ili wewe ufanye vizuri tena na tena. Mtu anayekupenda kabisa kabisa sio mtu ambaye anakuwa anakusifia kila wakati, kila wakati anakusifia. Hapana, huyo hakupendi. Katika Mithali 27:17, Mithali 27:17, chuma unaochuma ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma unoa chuma ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Na katika Mithali 28 mstari wa 23, amkemee mwenzake hatimaye atapata kibali. Anayemkemea sio anayemsifia, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi. Kwa maaskofu wao kazi yao ni kujipendekeza. Hao ndo manabii 400 wa Ahabu. Lakini ona kilichotokea kwa Ahabu kinaendana na unabii wa Eliya Mtishbi ambaye Ahabu alimuita adui wake. Kinaendana na unabii wa Mikaya ambaye Ahabu alimuita adui wake. Watawala na viongozi wa nchi mlioko sasa na mtakao kuweko, msimuone mtu anayekemea makosa yenu kama adui. Sio adui. Anayeongea makosa yako ana lengo la wewe ufanye vizuri, ana lengo la kurekebisha yale unayofanya. Unaweza ukasema hamna, huyo hajui tu changamoto, hajui tunapokuwa kwenye uongozi tunakuwa na changamoto gani. Ndio maana nasema hivi, kama unaona uwezi, achilia hiyo nafasi. Uongozi isiwe kama unakuwa kama kupe akinasa kwenye ng'ombe amenasa, yani kumtoa pale mpaka anapasuka yeye mwenyewe. Uongozi kiwe ni kitu ambacho unaangalia kwamba una uwezo wa kuhandle mambo kiwango gani. Ukiona uwezo wako wa kuhandle mambo ni mdogo, mimi nadhani pesa ambazo huyu CAG anatoa ripoti zinaibiwa, pesa hizo zingeweza kuendesha uchaguzi na akachaguliwa mtu mwingine, ikiwa wewe unaona hauna uwezo wa kuhandle mambo. Uongozi si kitu cha kufanya ili mradi mambo yaende. Uongozi ni kitu kinachopimwa kwa ufanisi, kwamba mtu huyu, ndio maana unakuta watu wanakompea kwamba alikuweko Magufuli, alikuwepo Kikwete, alikuwepo Mkapa. Kwa nini wao wanakompea? Kwa sababu leadership ni successfulness. Umepelekea ufanisi kiwango gani kwa watu? Umepelekea wepesi kiwango gani kwa watu? Kwa hiyo wakimwona mtu fulani aliyewahi kuleta ufanisi fulani kwenye jamii na wakamwona mwingine ameshindwa kuleta ufanisi ule, katika measurement za akili za kawaida wanasema mtu huyu nchi imemshinda. Sasa najua kauli kama hii sio moja kati ya kauli ambayo mnaipenda, ila watu wanaiongea sana tu, wanaiongea maeneo kadha wa kadha kwamba bwana nchi imemshinda, sio mimi. Watu wanaiongea. Kwa nini? Wanapima successfulness, wanapima kwamba kilitokea nini, kuliko kuna hali gani, maisha yalikuwaje. Lakini pia niambatanishe mfano mdogo ambao unaweza usipendwe sana, hasa kwa nyakati hizi. Niambatanishe mfano mdogo. Tulikuwa tuna ndugu yetu kwa sababu sisi sote ni binadamu, tumetoka kwa Mungu, tutarudi kwa Mungu. Tulikuwa tuna ndugu yetu mmoja aliwahi kuwa kiongozi hapa Tanzania, alikuwa anaitwa Bernard Membe, ambaye sasa ametutoka na ametangulia mbele za haki na mbele ya kiti cha hukumu ili kusubiri yale ambayo Bwana siku ya ufufuo aweza akahukumu juu ya maisha yake. Sasa kuna mambo ambayo sijajua alikuwa anafanya au alikuwa hafanyi, sijajua. Lakini kinachoonekana ni kama msiba alikuwa anaongea makosa yake. Siwezi nikazungumza kwa undani juu yake kwa sababu hao wanaharakati na wanasiasa wote huwa ni wahuni wahuni, maisha yao hayajanyoka moja kwa moja, hayako wazi, hayako kwa namna ambayo mtu anaweza akajifunza kwao tabia fulani. Huenda alikuwa anafanya hivyo kwa kisiasa au kwa kutafuta kiki, lakini ikiwa huyo Musiba alikuwa anaongea makosa yake kwa dhamira ya dhati ya kutengeneza, sio dhamira ya kisiasa ya kutafuta cheo labda kwa Magufuli au kutafuta status fulani nzuri kwa Magufuli. Kama alikuwa anaongea kwa dhamira ya dhati ya kutaka kurekebisha mambo, basi hakukuwa na haja ya kumfungulia kesi mtu ambaye anakuwa ameongea makosa yako. Mimi niseme tu kwamba ni kweli mmemfungulia kesi Mbarikiwa, na klipu zangu hizi mbili zinaweza ikapelekea niwe ni moja kati ya kiumbe nitakayewindwa sana kwa sababu ya yale ambayo nitayafafanua na kuyaongea kwenye klipu hizi. Ila vyovyote takavyokuwa na vyovyote nitakavyowindwa, bado nikiendelea kuwa hai nitazidi kuyaongea haya. Kwa hiyo watawala, mwe mnafahamu, ukishaishi maisha ya ubaya utapata malipo ya ubaya wako. Ukishaishi maisha machafu ya wizi, ya ubadhirifu, ya kuumiza, kutesa watu, kupanga mikodi isiyo na mbele wala nyuma, na wakiongea mnasema wahame nchi, tuhame nchi, tuhame nchi. Hii nchi mliiumba nyewe watawala, mbona mnakufuru hivyo nyewe watawala? Eti mbona mnakufuru hivyo? Mwisho wa yote tukiongea makosa yenu mnatuchukia jamani. Hivi mnaotuambia si tuhame nchi twende Burundi au twende mahali ambako hii nchi mliumba, nchi ya baba zenu hii. Ni baba yenu alinunua nchi au nchi huu udongo aliumba Mungu. Hizi hela hizi, yani hizi hela hizi mnazochukua kwetu kana kwamba si hatutafuti. Unajua wakati mwingine bwana watu si mkoje. Nyie hela mnazo au mnakuja kutafuta mia mia zetu? Si mchukue huko za mbuga za wanyama za bandari, mbona mnachukua za kwetu? Si tunaokesha usiku na mchana tunatafuta mia mia, mnakuja kutafuta hela zetu. Hadi kaamia kwa kwenye muamala mnakuja kutafuta. Popote. Nyie watu nyie. Alafu haya mnayoishi haya mnayoishi haya. Haya. Yaani nyie mnaongea maovu wazi wazi. Nyie mnatuambia tuhame nchi wazi wazi. Nyie mnatutabiria mabaya wazi wazi. Mnaamuru wazi wazi mabaya tupate. Kwa sababu mwisho yote unavyoniambia mimi nihame nchi, unakuwa unanitengenezea mazingira gani wewe? Hasa mwisho yote akitokea kiumbe anayeongea ubaya wenu, mnamhesabu adui. Msimhesabu adui, rekebisheni makosa yenu, kwa sababu alimadamu Bwana ataamua kuwapiga, atawapiga sana. Hata kama mnaamini kwamba wazuri hamfi, ila kufa mtakufa tu. Hebu jifunzeni haya mambo, jifunzeni. Piteni humu mitandaoni, angalieni komenti za watu, jifunzeni haya mambo. Ona watu wanavyo komenti, wana komenti bado na wengine Mungu analipa kisasi. Kwa nini? Kwa nini aongelewe maneno kama hayo? Kwa vyote vile yako maisha watu wanaona wazi mnayaishi, na maisha yale yanapelekea maumivu kwao. Kwa nini uishi hivyo? We ishi kwa haki, tenda kwa haki. Ni vema hata ukapoteza uhai wako, ukapoteza cheo, lakini utende kwa haki. Mahali pengine nyewe wenyewe huwa mnasema kwamba hatutaondoka duniani na kitu, lakini huwa ni kauli ya mdomoni. Mioyoni mwenu mnajenga na kuwekeza na kufanya vitu vingi katika maisha haya, mkidhani hivyo mtakavyofanya asitokee mtu atakayeongea. Akiongea tu ni mbaya wenu, sio mbaya wenu. Mimi ni rafiki yenu mkubwa, naongea makosa yenu ili mjirekebishe. Ni rafiki yenu, na mimi kama rafiki yenu naumia. Hata rafiki yako ukiona rafiki yako amekukanyaga, umwambie umenikanyaga wewe, panauma. Unamwambia kwa nini? Ni rafiki yako bwana, umenikanyaga panauma, toa huo mguu. Ndicho hichi ninachokifanya hasa kwa neno la Bwana. Mimi nasema mkiendelea kufanya maovu, mkiendelea kufanya maovu, kuongea uovu tutaongea, na lolote ambalo itatupata, jueni, tambueni, mtatufunga, lakini mabaya yatokanayo na uovu wenu hamwezi kuyaepuka. Mabaya na madhira na mapigo ya Mungu yatokanayo na maisha machafu mlioishi hamwezi mkaepuka. Ni kweli hakuna mtu anayefurahia mwenzake kufa, wote tunaumia kwa sababu sote ni binadamu, na hata maandiko yalisema Mungu hafurahii kufa kwake mwenye dhambi. Lakini katika kuto kufurahia kufa kwa mtu tunajifunza nini?
Tunajifunza nini? Tunabadilikaje? Kwa sababu sisi tulio hai, sisi imetupasa tujifunze mambo kwa kila linaloendelea. Kwa kile kilichokufa tayari kimeshakufa mara moja, ila sisi tulio hai pia tutakufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Nimalizie kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumetoka kwa Mungu na tutarudi kwa Mungu. Tumetoka kwa Mungu na kwa Mwenyezi Mungu sote tutarejea na tutasimama mbele ya kiti chake cha hukumu kuweza kujibu yale ambayo tuliyatenda tukiwa duniani. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde litainuliwa. Naye ni heri mtu yule atakayefungwa, atakayeteswa, atakayesumbuliwa kwa namna yoyote, na hata kufa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Kwa maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha,